Sisi tuna timu, tuna wanasheria, tuna wahasibu, tuna yani Wasafi ni taasisi. Kwa there's no way kuna vitu tusivifanye.
Haya.
Umeongelea swala la tuzo hapo pia kutoka kwenye hiyo miabara, lakini uligusia swala zima la tuzo vile vile kwa upande wako Diamond Platnumz.
Jambo la tunzo sauti yangu imekauka kidogo kwa sababu activations.
Okay.
Jambo la tuzo mimi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu itaongeza chachu kwa wasanii wapya wanaokuja Tanzania. Ila to me tuzo sidhani kama nazitaka. Kwangu mimi personally. Kwa sababu kama hujaweza kunipa mraba utanipa tuzo. Yaani tu it makes sense tu. Kwa sababu kusell, unazungumzia kuuza nyimbo. Huwezi kutaja kuuza nyimbo, kuuza muziki pasipo kutaja Wasafi. It does not make sense. Ukipita mtaani kote nyimbo zetu sisi zinapiga. Nikauliza, je, nyimbo wana collect kwenye radio na TV au wana collect kwenye sehemu mabaa na sehemu zingine? Wana collect sehemu zote.
Vyanzo vile.
Kwa hiyo unasema kule nyimbo zetu hazipigi kwa sababu zinapiga hapa channel media moja. Okay, na ukiacha hivyo, ukizungumza kama media, unazungumzia tuzo zinazokuja, wadau waliokuwepo katika tuzo ni wadau kutoka kwenye vyombo vya habari. Kama wapigi nyimbo yangu wananipa mimi tuzo. So yani it does not make sense. Mimi kwangu mimi naamini sana katika tuzo hii. Katika tuzo naamini tuzo ya kidijitali. Digital haikudanganyi mzee wangu. Kama nyimbo yako imebuma unajua kabisa namba ndogo. Sio Tanzania wanapenda YouTube. Mimi naonaga ni tuzo tosha tu. Kama nyimbo sio ukiangalia nyimbo, sio kila nyimbo mimi ina views milioni 100 unajua. Sio kila nyimbo yangu mimi na views milioni 90 milioni 70. Zinashuka nyingine za mpaka milioni 10 tu. Kwa hiyo nikiona hii nyimbo hii Tanzania hawajaielewa. Hii nyimbo hawajaenda. Kwa hiyo kwangu mimi ile inanitosha. Lakini inafaa kwa wasanii wa wengine hapa nchini Tanzania, inafaa sana. Lakini focus yangu mimi personally na focus kwenye kupambana na watu wa nje ya Tanzania ili nilete heshima nchini Tanzania. Kwa hiyo ukiweka unashindanisha na msanii wa Tanzania ni kama kunaenda kumkandamiza msanii mwenzangu kwa sababu hata niweza. Hata niweza kwa sababu mimi na vigezo vingi sana vya kuiti. Kwanza najua na talent, na uwezo wa budget ya promotion, nacheza Mnyamwezi. Yaani na ukiona naitia natoa iwe.
Full package.
Naweka EP ambayo ina nyimbo 10 na inaiti zote siku hiyo hiyo na kesho watu wanaimba.
Na kudere unaiweza.
Sasa ilivyo tuzo za watu wa kutoka katika media ndio wazitengeneze fani apewe fani apewe. Kuna ile kutazama na machoni. Tatoa EP yangu, natoa nyimbo zangu zitaiti, wewe utaona aibu kunipa tuzo zote 7 hata kama nastahili. Sio mara kwa makini. Ila Unyamwezini ujue mtu anapewa na Drake kachukua Billboard tuzo 13. Ila kibongo bongo pewe 13 kwa sababu inaonekana fulani atajisikiaje, ataona na nini. Sasa hiyo mambo kibinadamu mimi naona kama so fair, so fresh. Yaani naona kwanza, yani mimi naona kama ni yani mimi kwa sitaki kuonekana mkali nyumbani Tanzania. Sitaki kuonekana mkali. Sitaki kuonekana mkubwa kuliko msanii yote nchini Tanzania. Mimi sitaki. Sitaki kuonekana naweza kuliko msanii yote, sitaki. Mimi nataka kuonekana naweza kuliko msanii wa nchi nyingine. Mimi ndo nataka hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na support tuzo ziwepo, lakini mimi personally I don't want to be nominated.
Oh yeah.
Sitaki ku nominate kwenye tuzo.
Umezungumzia kuhusiana na swala zima la utaratibu, pengine kuna utaratibu haujakaa sawa na ndio maana labda kuna baadhi ya wasanii sio tu wa WCB hata wengine ambao umewataja kutokuwepo kwenye listi zile za top 10. Unadhani ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? Kwa sababu kama Rayvanny ameweza kuingiza kiasi hicho cha pesa kwa ndani ya mwezi mmoja na hiyo ni kutoka nje na Tanzania hajaweza kupata, that means kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili iwe haki kwa wasanii wote wa Tanzania kuweza kupata hiyo haki yao ya mirabaha?
Kwanza kutafuta njia sahihi za ukusanyaji wa mirabaha. Kujua nani anastahili kulipwa kiasi gani kwa sababu fulani. Sijui kama mimi nimeangalia kile njia sijajua, sina uhakika hiyo njia bado. Angalia. Sijajua, sitaki kuongea sana, huwezi kujua wamejipanga vipi, lakini nafikiri hivyo kuwekwa hivyo na kustazame machoni. Unajua kuna time mimi nakumbuka kuna mwaka niliendaga COSOTA. Faraga mirabaha zamani sana. Nikakutana shilingi 30,000. Sasa shilingi 30,000 vipi? Alafu nikakutana kuna mtu pale asimfahamu kabisa. Lakini mzee wangu ana kitita. Sasa nikasema hii imekuja vipi nielekeze? Yaani ni vitu ambavyo nikaanza fikipikio na kusali kwenye majukebox. Nikasema kwenye jukebox mimi kila nikizungukwa na kutatu naweka 200 200 za kuplay nyimbo zangu mimi. Kipiga jukebox natia shilingi 200, natia karume moja, na play nyimbo. Unavonipa shilingi 30,000 wakati najua ile baa nyumbani kwetu nje tu pale inakosa zaidi shilingi 30,000. Takwimu zako unazifanyaje? Kipindi hicho kuna majukebox zaidi ya 1000 kama sikosei. So ili katika kuisupport hii izidi kufanikiwa, kutafuta njia iliyokuwa sahihi kweli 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 ya kukusanya mirabaha na kujua kwa nini fulani tumlipe kiasi fulani.
Oh yeah.
Exactly.
Si mimi niko naunga mkono Walivyoanza ni vyema, kwa sababu kitu chote lazima kianze ili ndio mbele kikarekebishwe kikafanikiwe.
Yeah. Aye.
So asikate tamaa. Maneno of course atazungumziwa, lakini kila mtu atatoa maoni yake. Na mimi ninachokitoa hapa ninawaza tu, natoa maoni yangu.
Aye.
Maoni yangu nimeona hivyo. Kwa hiyo inawezekana akachukua maoni yangu asiwachukue personal sana. Kwa anaona kama kuna kitu naweza kaunganishia wakaenda kuboresha katika kile kitu. Lakini ni jambo zuri.
Okay.
Aye.
Yes.
I like that.
Sawa.
Umezungumzia Nawaza na mimi nakupeleka hapo hapo kwenye track number 8 kwenye EP yako mpya ya First of All, ngoma inaitwa Nawaza, track number 8. Humu ndani actually unajiuliza maswali mengi sana lakini yote hayana majibu, ambao of course umezungumzia maisha yako, mahusiano, maendeleo, sanaa, michezo, beef ambazo zipo kwenye muziki. Katika verse ya kwanza, dakika ya kwanza sekunde 27 unasema niliowaza leo nishawaza sana, mimi na Kiba ugomvi kipi? Nikagundua ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki.
Oh yeah.
Hii ni kwa mujibu wako though, ingawa watu hao walikuwa na majibu yao mengi sana. Lakini pia wakati ngoma inaanza mwanzoni sekunde 48 unasema na nimejifunza binadamu kweli hawana jema, yani mtoto unayemtunza ndo anakuombea ukilema. Na shangaa watu wengi wanaitafsiri hii ni kama kuna artist umemlenga, lakini pia beef ya Kiba umeimention humu ndani. Na wakati tunaanza hapa interview katikati tulikuwa tunazungumzia kushindanishwa kwa wasanii au mashindano kwa wasanii, na ushindani wako wewe na Kiba mpaka umemention hapa imekuwepo muda mrefu sana.
Yes.
Unadhani ushindani una faida gani? Ushindani unasaidia nini? Kuna haja ya kuwa na hizi beef? Kuna haja ya kuwa na huu ushindani? Kuna haja ya kurushana haya maneno kwenye ngoma and stuff like that?
Ushindani unajua unakuwa ni mzuri, una kwa namna moja nyingine unatia motisha ya vitu vile, unajua watu kufuatilia. Lakini sasa mimi napenda ushindani wa kiwalali. Ukiona nashindanisha na mtu ambaye kila siku show zake anaishi East Africa tu, naenda kufanya show Guinea Conakry, Sierra Leone, Cameroon, naenda sijui Guinea Bissau, naenda sijui yani hapo sasa hapa na kwanza kama unanipa, yani kama namuonea mtu. Kwangu mimi personally naona yani kama nafikiri kama sasa unatengeneza mazingira ya kuoneana na mtu. So tutengeneze ushindani ambao una make sense. Mimi nakwambia nitafutie mtu nje ya nchi mpopo nipe nife naye. Hata kama atanipiga makosa mapili na kuna moja tu nitampatia light hook moja. Ataanguka chini na huko Tanzania tutashangilia. Lakini kuna watu vitu kinishindanisha. Unaona kama mtu unashindanisha naye kwanza mwenyewe unamuonea, unampa kazi ngumu. Unashindanisha mtu mimi na Rose Rose gari yangu 2.3 billion, bilioni 2.2 billion, gari yangu bilioni 2 na milioni 200.
Stress.
Sasa nipa mtu anashindana naye anaendesha gari. Maana tunabidi tushindane kwenye vitu vingi kwanza. Namba zangu za YouTube unaona pale kuna 100, 170, 100 nini. Unashindanisha na namba ngapi? Anafanya show nchi gani na nchi gani? Yaani unajua kushindana kimuziki unashindana kwenye mauzo ya kazi, kwenye performance za show na maendeleo, kwa sababu maendeleo yamekuja kutokana na kazi uliyofanya ilikuletea matunda.
Kabisa.
Usiniambie eti wewe ni mkali alafu eti huna maendeleo. Sasa maendeleo maana unapokuwa ni mkali lazima kama kweli, maana msanii mkali ni upi? Anajua kutengeneza nyimbo nzuri zitakazopendwa, kukubalika na kuuzika. Ule mtu akachua akachua akachua. So mwehu yule. Alijua ile akachua nyinyi mtaipenda. Sasa hivi anakuja huku anapiga hela mpaka Tanzania nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo ukinishindanisha na mtu ambaye kiukweli wa Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe unajua kabisa kama si sahihi, unaionea industry ya Tanzania kwanza. Kwa sababu yani sasa mimi unanipa Latifa nipigane naye. Sasa mimi unisaidii. Wala industry ya Tanzania unisaidii. Nipe mtu ambaye anaweza nikienda kupigana naye huyu atanitoa jasho na mimi naona hapa kweli kuna ushindani. Tuhangaike wenyewe wa Tanzania tunafanyaje? Jamani msisahau jamani kuniombea kula. Jamani msisahau kunipost. Unajua hivyo? Lakini ukinipa msanii ambaye unasema kama Tanzania, kiubinadamu sio haki, sio kiukweli. Kama nakuwa namuonea mtu, mimi na media ujue. Nitapiga nyimbo yangu mara 10 utasema namuonea. Ah, si media yangu. Sio kwa makini. Yeye kwani sikuwa na muda. Mtu mwese nimemkuta kwenye industry, kwani asingefungua naye media? Sio kwa makini. Kwa hiyo maana kuna vitu utaniweka ambavyo sio haki, nitamuonea mtu. Na mimi sitaki, kwa sababu mwisho siku utatengeneza uchonganishi kati yangu mimi na Watanzania. So kuliko mimi kugawanyika na Watanzania wenzangu, naona gari mara 10 nikapambana na mtu wa nje ya Tanzania. Ili Watanzania wenzangu wote tujumuike kwa pamoja, tukapigane na wale, ili ushindi ukija iwe faraja ya kila Mtanzania. Ila ukinipa mtu ambaye nimemzidi kila kitu, maana paka Zambia watu wengine nimewazidi, bali nimewazidi vitu vingi, alafu unanipa nashindana naye sana, nashindana naye kwa kitu gani?
Oh yeah.
Tukiendelea hapo kwenye mawazo, turudi kwenye mawazo ya Vani na Elizabeth, clip zao zikivuja, ndoa itaimarika au ndio ataivunja?
Ataivunja.
Na kulikuwa kuna story nyingi hapa katikati, nadhani kipindi ambacho Lulu anatimiza miaka 24, Rayvanny alienda akaperform pale kwenye party yake, na ilikuwa inasemekana kwamba mahusiano yao yalianzia pale kwenye zile clip. So watu wanaanza kujiuliza why imekuwa sasa hivi Mondi anakuja anaimba kwenye ngoma ya Nawaza kwamba Nawaza kama clip ya Rayvanny na Elizabeth ikivuja ndoa itaimarika au ndoa itaivunja. Why imekuja kuingia sasa hivi hapo?
Kwanza kabisa hakuna sehemu ambayo nimemtaja Rayvanny. Mimi nimetaja Vanny. Anaweza kawa Dully pia. Dully pia. Sio kwa makini. Alafu yeah, of course naona comment za watu tofauti tofauti, lakini nimeandika nawaza, so kama kitu mtu hajafanya kwa nini mtu awe na mashaka? Kwa nini wewe yani mtu akitajwa hapa kama bwana Omari kafumaniwa. Eti tambo anza kujishuku. Wewe ndio sijafumaniwa jamani, kwani Omari peke yako?
Wako Omari wengi.
Kama Omari Nyembo. Wewe huyo. Kama Omari Tego. Sio kwa makini. Kama Omari, kuna watu wengi tofauti tofauti kwa makini. Kama kwa nini ujishuku? Sio kwa makini. Kwa hiyo na maana mimi hapo nimesema nawaza Vanny na Elizabeth. Kuna Elizabeth wengi, Elizabeth Mponela, Elizabeth Mkokero. Sio kwa makini.
Hey.
Sio kwa makini. Kwa hiyo ina maana sasa mtu mimi nimeweka vile nawaza. Sasa watu waache kupindisha pindisha maneno yangu.